Ni wiki ya pili sasa, mtoto wangu tokea niage anaenda safarini, hajawahi nipigia hata simu. Ni lazima nijue kunaendaje. Wacha niulize wakuu.
Unataka kujua mwanao aliko na anachokupitia?
Ndiyo mkuu, ndio maana nikakuita.
Si unataka kujua mwanao aliko? Tazama pale. Umekiona wanachopitia katika huo msitu?
Ndiyo mkuu. Sasa utanisaidiaje?
Hilo limeisha, niachie mimi.
Where I am now? Shit.
Mwalimu ni mpuzi. Sawa. Alituambiaje? Tukija huku tu the dark seed. Sasa iko wapi sasa? Alituleta huku tu wawe. Ha?
Umeongea point. Hii ni suicide mission. Kwa sababu inawezekana hata mwalimu mwenyewe pia amekimbia. Sasa pata sijui tutafanyaje hapa judu. Kwa bro, tunaangamia ndugu yangu, tunaangamia tukiona.
Ngoja kuulize kitu kimoja mwanangu. Sawa. Tulikuwa wengi. Saa hii wako wapi wengine? Ha? Na tutatokaje? Tutawezaje kutoka katika huu msitu? Tunachokitafuta hatukijui, hatukioni. Mambo gani tunafanyana? Mambo gani tunafanyana?
Sasa Raji, hata tukilaumiana tutapoteza muda ndugu yangu. Mimi hapa naonelea tungetafuta tu njia tuweze kutoka bro hapa.
Sasa tufanyeje? Tunafanyaje mwanangu? Nipe jibu, tunafanyaje mwanangu? Nimechoka mimi hapa nilipo.
Shit. How could this be possible? I can't believe this. Yaani nalala na wenzangu naamka juu ya mti. No. No. Where is my love? Where is my friends? Sijiamini. Shit. I must find out my friends. I'm on hard time. Shit.
Nipe jibu basi mwanangu, sinyamaze. Nipe jibu, tufanyeje?
Oya Raji, mimi naona hapa tutoke mwanangu, tutoke ili kipengele.
Wenda wapi mwanangu? Njia ni hii mwanangu.
Huku tumetoka huko.
Huko kuna hatari zaidi, kuna hatari.
Sawa, twende twende twende.
Morata.
Naam.
Wa? Yaani sijiamini kabisa. Ilikuwa kama kawaida kuingia kwa huu msitu, lakini sasa imekuwa mbinde kutoka. Imagine mpaka tunalala kwa msitu. Kusema kweli, mimi tu naona tu tutafute means za kutoka.
Vincent.
Naam.
Mimi naomba ufikirie. Kwa sababu hatuwezi tukatoka bila kile ambacho tulikuwa tunakifuata.
Ndugu yangu, hebu jaribu kufikiria mara mbili. Sawa? Tulikuwa wangapi sisi?
Vincent, mimi msimamo wangu ni ule ule. Siwezi nikatoka mpaka the dark seed nipate. Sio kama umenielewa?
Njia kutoka.
Twende bana.
Poa, Kian. Kwako vipi? Kuna network?
Not yet.
Wow, network why? So what we can do now?
What find them? There's no way.
Network is not available. Sasa tunafanyaje? Ndio tupate wenzetu.
There's no way. We have to find them.
Imefika siku 3 sasa hivi na hatujaona wenzetu. Sasa tunafanyaje? Network hazipatikani.
The only way is to find them physically.
Okay. Let's find them.
Kwani nilikuwa naota ama ni kweli? Ah, shaelewa kitu.
Wa babu. Loso. Mbona umesimama?
Yaani tatizo wewe mwanangu, wewe jini lako nka vile walevi vile. Maana sijui unaitwa pombe, sijui tembo. Wewe sio walevi wakachoka wewe.
Sasa hapa ndo nauliza, mimi ndo wewe ama wewe ndo mimi mwenyewe unasema?
Nisikilize, siku zote wewe hujaacha utani. Hebu angalia tuko wapi sasa. Alafu tena bado unaleta utani.
We babu, hebu choka hata kidogo babu wewe. Yaani huku tu ntoka mbio hapa pia unataka tuendelee kupita kivuli hiki. Hebu tukae kidogo tupumzike ba. Mimi kumbe siendelee. Uteni peke yako.
Sawa basi. Sawa, tukae basi. Maana hukosi masara mengi sana.
Braza wa kufanana na mimi. Mbona usemi sasa? Mimi nakuuliza swali. Alafu mbona umekaa hivyo? Husemi chochote alafu huyumbi, unanitazama na jicho la maajabu mwenyewe wasema. Ah, wajua braza wewe unanishangaza sana mimi mwenyewe. Tumevaa everything yani sawa sawa, yani sare sare kama zile nyimbo za Kinigeria. Alafu unanikasirikia, unanuna, unanyamaza. Unamaanisha unaona mimi mwenyewe. Mimi watu wajeuri kama nyinyi huwa sipendezi. Na ukileta mchezo huu msitu unajua kwamba mimi nina sema sasa unataka kufanywaje? Naweza kuku wewe. Maanake mimi mwenyewe ni yule Mswahili bonge la selebu hapa hapa. Unaona?
Nisikilize. Hivi vitu ambavyo vinavyotokea katika msitu mimi nishaviota. Na niliota kwamba sisi sote tumekufa.
Twasemaje wewe? Wewe utakufa peke yako wewe.
Oa, mimi nakwambia vitu varili.
We babu, hebu tulie. Mimi napendaga mchezo hapa, alafu unaniambia ati nitakufa. Mimi nitarudi nyumbani kwa mama yangu akanipikie wali.
Nyamaza basi. Sikia Leso.
Sawa pombe, kwa sababu wewe jini langu lijui. Mimi naitwa Loso, niita Leso.
Sawa basi, sawa, acha tuache na hayo. Sikiliza. Mimi nahisi mwalimu alituleta huku kwa madhumuni yake binafsi. Alikuja huku alafu tunatokea tu na majini. Wewe ulioni?
Kwanza kabisa, yani first of all nakuuliza my friend, where are you from? Yani nakuuliza umetoka wapi? Unanivimbia nijibu, nakuuliza umetoka wapi mwanangu? Alafu what is your management name? Yani jina lako unaitwaje? Wewe mwanangu ni mjeuri wewe. Unanyamaza, tumevaa sare. Afu unanyamazia mwanangu.
Kifo chako kinakaribia. Kadri unavyoishi kwenye huu msitu ndivyo siku zako zinapungua, na hakuna aliyeingia kwenye huu msitu na akatoka salama.
Sasa wewe bwana, mimi tokea tuko kule shuleni kule, siliwaambii nyinyi mkasema eti mnamwamini sana huyu mwalimu. Huyu mwalimu mimi niliwaambia namshuku takuwa kama juani na majini na mambo hayo.
Ehe. Hapo umesema. Loso, nisikilize. Katika siku zote nilivyokuja wewe, leo ndio umebonga pointi. Zile siku zote ulikuwa unabonga zero.
We babu tembo, sijui pombe umeanza sasa. Kwani mimi kila siku siongea, niona mimi bora kila siku.
Sawa, nisikilize. Ametutoa kama sadaka.
Ngoja nikuulize swali. Kwani wakati pale mwanzo kabisa akitokea yule sijui mdudu gani yule antisha eleweki, alikuwa kwanza kukimbia nani? Si huyu mwalimu. Mimi si niliwaambia nyinyi. So mtakufa peke yenu kwanza, mimi naenda nyumbani nikapikiwe wali na maharage na mama yangu.
Sasa nyumbani utaendaje? Alafu unapiga kelele, nimekwambia nyamaza. Loso, tuondoke maana tumekaa sana.
Sawa babu, twenzetu.
Alafu chengine ile bagi mimi nimebeba sana. Na wewe beba.
Sasa wewe si ndio mkubwa mwanangu, ungekaa tu nalo hili.
Kuwa bagi hili. Mbona jipendelea?
Asa babu.